Watu wanatupia mawe, ati tunaunganisha Mount Kenya, tunaunganisha Rift Valley. Lazima tuunganishe, kwani sisi ni wajinga? Sisi hapana wajinga. Rais tumekubaliana, yeye ni kiongozi wa Kenya, afanyie Wakenya wote kazi kwa sababu wanalipa kodi. Aingie huko Nyanza pahali hatukupigwa kura, aende huko Kisii, aingie huko afanye kazi, akitafuta tafuta ile anaweza pata. Lakini ile ya ndani, ile yetu, ile tuko na hakika 100% yetu, mimi hiyo nachunga, hiyo nakaa kuchunga chunga sababu kikwetu wanasema usiwache nne ukifuata ngapi? Nane. Sasa tumekubaliana na rais, bwana wewe ni kiongozi wa Kenya, wewe tembea, ingia huko Nyanza, Kisumu, Siaya, Homa Bay, tunakuombea Mungu akusaidie, ng'ang'ana uone ile unaweza pata. Lakini mimi wacha nikae hapa Nandi, Kericho, wapi, Nyeri, wapi, wapi, ile yetu ile tuna hakika 100% hiyo mimi nichunge kabisa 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 kabisa. Alafu ile rais atapata aniletee, tuongeze pamoja, si hiyo ni sawa sawa? Ama mnataka nifuate rais huko? Si wacha mimi nikae hapa sasa, si hapa huko. Sasa nyinyi mngekuwa na nani? Mimi kama ningemfuata huko, nyinyi mnawachwa na nani? Sishughuliki na ile mambo ya huko mbele. Hiyo ya 2032 hiyo achana na hiyo maneno. Kazi ile mimi niko naye ni kuhakikisha huyu rais wetu amepita 2027 na miaka yake 10 amefanya kazi bila kusumbuliwa. Hiyo ndio kazi yangu. Na lazima kwanza nikuwe mtu mwerevu. Njia ya kuhakikisha rais amepita bila shida, kwanza ni kuhakikisha ile iko kwa kikapu hakuna hata moja inaondoka. So mimi niko hapo. Nikae namna hiyo ama niwache? Tena wananiingilia, oh, huyu Riggy G hataki watu waungane, oh, hataki umoja wa Kenya, anasema wale walipiga kura waangaliwe kwanza, oh, sijui nini, hataki salamu. Mimi sina shida na salamu, si tumesalimiana hapa? Hiyo ndio salamu ya maana. Lakini wewe ati watu umepoteza uchaguzi, unaenda unatupa mawe, unaleta maandamano, ati unaleta kwa serikali. Mimi siwezi kubali, hata nyinyi najua hamwezi kubali. Nyinyi mnaweza kubali? So mimi nikisema hiyo maneno si mzuri, naongea kwa niaba yenu. Eh. Na mimi ni mtu ya kutumwa, mimi sina sauti yangu. Mimi nasikiza nyinyi vile mnasema ndio mimi nafanya. Hao watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya wanasema mambo ya handshake hatutaki. Hao watu walipoteza wakae kando, wacha hao waendelee. Lakini wakibadilisha nia, waone rais ni mzuri, waone yako na maono, waone yako na uongozi, waone anaweza peleka Kenya mbele, waamue wakuje kwetu 2027, tumewakaribisha. Lakini mimi nitaamini ikipimwa na ikihesabiwa, hapo nitaamini. Hii ya kuambiwa kwa mikutano hiyo mimi siamini. Unajua mimi nimekuwepo kwa muda mrefu, hiyo maneno nimeiona, watu wanakushangilia, wanakushangilia, ikifika pale haku. Lakini kama wameamua ni kweli wanataka kuunga rais mkono, tumewakaribisha, lakini wako probation kidogo, tungoje siku kura ipigwe na ihesabiwe. Ikishahesabiwa wakuje tuendelee. But for now we encourage the president to continue uniting Kenyans, work in every part of the country, give development to every Kenyan because they pay taxes. But in matters governance, in matters leadership, we just be careful and cautious so that we have the right people who believe in the vision of the president, who trust his leadership, who are persuaded that he is a good leader, who cannot sabotage his development agenda, who cannot undermine his leadership. Tukiangalia mambo ya maendeleo katika kaunti hii, msijali, najua kwetu tunasema hakuna mvua haikatiki, hata ikiwa kali kiasi gani, na hata giza ikuweko sana, iko karibu kukucha. Nyinyi mnajua wakati ile siasa mbaya iliingia ya ile watu ya handshake, nyinyi watu ya Nandi na sisi watu wa Mlima Kenya tulitengwa, lakini sasa ndio wakati yenu ya kufanya ile affirmative action, ndio ile muda ulipotea tujaribu kupata. Na ndio mimi nasema tumepatia nyinyi viongozi wengi katika serikali ya President William Ruto kutoka hapa Nandi, ambaye wamepata nyadhifa mbalimbali. Kuko na huyu Felix Koskei ambaye ni head of public service.